Wakazi wa eneo bunge la Kacheliba huko Pokot Magharibi wametamaushwa na hatua ya tume ya uchaguzi nchini kuahirisha uchaguzi wa ubunge kwa muda usiojulikana. Wakazi hao wanasema kwamba wanataka tume hiyo kuandaa uchaguzi huo Agosti 23 kama ilivyokuwa imeratibiwa, kwani huenda eneo hilo likakosa uwakilishi kwa muda usiojulikana. Walikuwa wanazungumza na mwandishi wetu Collins Shitiabayi.
Swale, niko katika mji wa Kacheliba. Mji huu wa Kacheliba ukiangalia kando yangu ni mto Suam. Hii mto Suam inagawanisha eneo bunge la Kapenguria na eneo bunge la Kacheliba. Kumbuka kwamba historia ya mji wa Kacheliba miaka ya 72 ilikuwa katika taifa jirani la Uganda, lakini kuanzia wakati huo ikarejeshwa katika taifa la Kenya. Lakini ukiangalia bado kuna wale waaniaji mbalimbali wameweka mabango yao katika eneo hili, na ukiangalia eneo hili lingine ni mlima wa Kacheliba, na mlima huu unapofika hapa ndio unaashiria umefika katika mji wa Kacheliba. Na ukiangalia ni mji wa Kacheliba ambao unaonekana katika eneo hilo. Mji huu una zaidi ya wapiga kura 51,000, na wale ambao waligombea kiti katika uchaguzi uliopita Jumanne iliyopita ni wagombea watatu: John Lodinyo wa chama cha KANU, na Lote wa chama cha Kenya Union Party na Lomnokol wa chama cha UDA. Wakazi wa hapa wanalalamika kwamba huenda kuahirishwa kwa kura katika eneo hili ikawanyima uwakilishi bungeni, kwani wana matarajio mengi sana wakati wabunge watakapochaguliwa waweze kupeleka yale maendeleo ambayo yanatakikana kufanyika katika eneo hili katika bunge la kitaifa. Na moja kwa moja nitazungumza na wakazi wa hapa. Hebu tuambie, kucheleweshwa kwa kura hii inaashiria nini nyinyi kama wakazi wa hapa? Mwalimu, angalia kamera.
Okay.
Nitakushikia.
Kwa jina ni Peter Lotuka Chilan. Tulikuwa tunatarajia sana kura ya mjumbe sana. Tulitaka kura ya mjumbe zaidi hapa Kacheliba, lakini tulistajabu kuona kwamba ile mwananchi wetu ilifungiwa na ya pande ile ya Lelan. Tukamestajabu sana na tunataka hata iwe wiki ya kesho isiende sana.
Wewe ni mkazi wa hapa pia. Je, karibia upande huu. Je, kuahirishwa kwa uchaguzi huu kunaashiria nini kama wakazi wa hapa? Nyinyi mnalalamikia nini sana?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Kasu Jonathan, mkazi wa hapa Suam Ward Kacheliba. Ukiangalia vile siasa imeahirishwa, tuko na uchungu kabisa kama wapiga kura wa Kacheliba. Kwa maana ukiangalia kiuchumi sasa hivi bado wanafunzi wajaenda shule. Hata ukiangalia walimu ambao wale ni presiding, watu wajaenda shule kwa sababu bado watu wamekwama kwa sababu hiyo shughuli ya upigaji kura. Ukiangalia sana mjumbe ndio tuko na umuhimu wake zaidi hapa, kwa sababu kuna pesa zile za CDF ambayo zingetusaidia kwa mambo mingi, vitu kama school fees inatusaidia. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi tumeachwa kwa mataa, kwa sababu sasa hatujui mbele wala nyuma. Ukiangalia wale watu wa IEBC tulikuwa tumejipanga ya kwamba tarehe 23 tutapiga kura ya mjumbe, ndiposa kila mtu arudi kwa shughuli yake ya kawaida. Lakini ukiangalia sasa hivi mpaka saa hii, jana tulipata information ya kwamba imeahirishwa. So kila mtu bado anashangaa ni nini? Ni hii IEBC ndio imeshindwa na kazi ama hapana? Sisi kama wakazi wa Kacheliba tunaomba sana serikali kuu itusaidie. Tunataka by next week sisi kama wakazi wa Kacheliba tumepiga kura. Asante.
Wewe pia ni mkazi wa hapa. Je, maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Lukongo Joseph, mimi mkaaji hapa Kacheliba. Maoni yangu kwamba sisi kama Kacheliba tumekosewa, na sisi kama wapiga kura pia tumekosewa. Tuona wenzetu wa Kenya pia wamepiga kura, wameridhika na chenye walifanya, na sisi pia tumekosewa. Sasa chenye tunasema kwamba hii kitu ya election ifanyiwe haraka sana ili sisi tufanye kazi zetu, sababu tumefinywa, hatuwezi kufanya kazi sababu tunangojea kila siku chenye inatangazwa. Asante.
Maoni yako?
Kwa majina ni Pius Lonyanga. Hii mambo ya shughuli ya uchaguzi imetupeleka kombo kidogo.
Juu tungetarajia tarehe 23 hiyo Jumanne uchaguzi ifanyike. Ikufanyika. Naomba Bwana Matiang'i bwana utusaidie tupate kitu kimoja yenye tunajua. Chebukati, Bwana Chebukati, tusaidie ya kwamba utupatie tarehe kamili ya uchaguzi. Hii shughuli ya shule iko nafunguka na watoto wanaenda mashuleni. Tungetaka tupate kitu jambo moja ambaye tunajua ni siku fulani siku fulani. Tusiwe jambo lingine ya kusema tuahirishe tuahirishe, na tuko na shughuli mingi. Hii wananchi wa hapa Kacheliba wako na hamu sana kuchagua kiongozi wao ambaye wanataka, Bwana Titus Lotee. Yenye nasema asante.
Wa mwisho tafadhali, wa mwisho tafadhali, wa mwisho.
Na mimi. Kwa majina.
Inaonekana wakazi wa hapa wengi wangelipenda kuzungumzia swala hili na wanasema kwamba wanangoja hadi wakati watakapotangaziwa tarehe ya uchaguzi wa eneo hili, wa eneo bunge hili, na wanasema kwamba kucheleweshwa kwa kupigwa kura katika eneo hili huenda ikawanyima uwakilishi kamili katika bunge la kitaifa, kwani wanategemea sana wale ambao watachaguliwa katika eneo hili wawakilishe ipasavyo katika bunge la kitaifa. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako studio.
Collins Shitiabayi huyo akizungumza na wakazi wa Kacheliba.